Troubadour, hip hop prophecy, hip hop star from the point of synergy, point of you and me, hip hop scenery, hip hop, I am hip hop vis-a-vis. I'm the one cause two is the best loser, auto run pose, alpha in the best muda, on the best rumors. Me study genuine Mr. Lenny, understand Chinese, the best Buddha. Leta uchizi, hii ni drum map, set up maambukizi ninayokupa ni ya vina, usifanye check up, kidole cha mwisho juu, shut the kawasikize KU bwa mdogo, hiyo sio hip hop. This time stuck hip hop enemies, hip hop ondoka kwenye hip by enemies, hip hop energy this year 17 kutorudi nyuma, hiyo ni hip hop legacy. Omba ufanikiwe, wanaomba vice versa, ndoto nzuri usifikie, usipate nice paper, uwe high tempered, wakae wakiteta kila unachofanya bure, ka umelala kwenye mkesha. Troubadour TZ, Troubadour George, Troubadour TZ, Troubadour TZ, Troubadour George, Troubadour TZ, Troubadour, Top in is my favorite singer.
Troubadour TZ, Troubadour George. Oa Troubadour George. Oa Troubadour George.
Yeah. Troubadour, Top in is my favorite singer. Sean P. Peabody was my favorite nigga. Huh. Unataka mapenzi flow Tanga, natangaza nafasi za wasiojua madi jaza. Ingawa haitulipi lakini inatulisha. Sometimes tuna chill, tunaimba ekotite. Sometimes tuna chill na washikaji, sometimes tupo still tuna deal na wahisani. Uswahilini gizani kula MCs kama tola, upate vitu kirahisi, kwanza nunua bastola. Piga mbizi kama mbwa kwenye josho, piga kelele nyingi mwenye dhambi kwenye moto. I'm proud to be here underground. Najua utanisikia mi kama kaburu under south. Under south mi tabibu wa mashaka, tazama na disappear Dr. Mwaka.
Oa zangu kwanza mambo vipi baba?
Da.
Ah, usalama wa kutosha mjomba.
Kuna vitu vingi sana mimi huwa navisikia kwenye mashairi yako, lakini kuna hiyo punchline hiyo. Kidole cha mwisho juu, shut them. Kawaulize KU bwa mdogo, hiyo sio hip hop.
Yeah.
Roma sio hip hop kwa mtazamo wako wewe.
Kwa mtazamo wangu mimi Roma sio, hakuwa hip hop. Sasa hivi afadhali kidogo ameanza kukaa kwenye eneo ambalo tulikuwa tunatarajia anatakiwa kukaa. Na ninavyosema Roma sio hip hop, by the time alikuwa kwenye uandishi wa hip hop, unajua tuna utaratibu. Na utaratibu ni huu ninaofanya mimi.
Upi?
Na flow vizuri au sio? Na ninajua kwamba na flow vizuri. Alafu naandika kwa kuzingatia vina na mizani, ambapo wasanii wengi ambao tumekuwa tukiwaamini na wamepata nafasi hawafatagi hizo taratibu, wamekuwa wakiandika mashairi kama ya malenga wapya, au sio? Kwenye vina anaangalia maneno yanayofanana, lakini haangalii sound inayofanana. Mwishoni unatakiwa urhyme, sio ufananishe herufi za mwisho. Herufi za mwisho sio issue. Issue ni kuhakikisha ume sound the same, ambapo Roma amekuwa na hilo tatizo sana. Kuna Roma, kuna hizo business, yani huwa wanaandika bora mradi kuna maneno yanafanania mwishoni, basi wanachapa mwendo.
Lakini ndo wanaopendwa sana.
Hata wanapendwa kwa sababu ndo vitu ambavyo watu wanalishwa. Unajua sisi wengine, mimi napenda kusema mimi ni undercover. Yani I know, najua kila kitu kuhusu hip hop, lakini nafasi hiyo kama ya watu wengine sijapata kulingana na vitu vingi ambavyo niko navyo, unajua.
Sure.
Yeah, lakini sio kila aliyepata nafasi basi ana uwezo huo. Ndio maana nimeshawahi kusema na watu walireact, lakini wengi walielewa. Nilisema Mwana FA ni mwasilishaji mzuri, lakini kuandika hajui. Yani bado hajajua, nilisema.
Sema hilo la Mwana FA hilo Truba, hilo mpaka mimi Truba hilo la Mwana FA hilo kila siku unanielewesha, mimi silielewi.
Na ilieleweka, na ilieleweka. Na ilieleweka. Of course.
Kwa sababu kila ninapokaa nikimsikiliza FA naona kabisa mbona FA noma.
Yeah. Ni noma kwenye kuwasilisha mada, au sio? Lakini kwenye kuhakikisha umefuata utaratibu ambao hip hop inataka, huwa hafuati kwenye kila maeneo. Huwa inatokea kama bahati mbaya.
Ah, so bahati mbaya bwana.
Ila of course.
Hakuna Truba.
Unajua tutakachokifanya nini? Tunaweza
FA unajua tukitaja wachanaji au ma MC bora 10, yani wale watunzi kabisa kinoma noma. Tukisema tutulize vichwa vyetu, FA lazima muweke hapo.
ukisema mtunzi uko sawa. Yes. Ukisema mtunzi uko sawa, ukisema muwasilishaji uko sawa, ila ukisema mwandishi,
Kwani uwasilishaji ni upoje?
uwasilishaji ni namna mtu anavyo deliver message. Yaani unataka kuongelea kuhusu HIV, unavaa uhusika wa HIV, unawasilisha.
Si kama alivyovaa uhusika wa ile alivyokufa kwa ngoma.
Yes, ile anawasilisha vizuri, lakini utaratibu wa uandishi unaohusisha vina kwenye hip hop ndo huwa hazingatii baadhi ya maeneo.
Alikufa kwa ngoma.
Baadhi ya maeneo.
Sema mimi hiyo.
Kama kwenye ngoma gani kuzingatia?
Karibia zote tunaweza tukacheza hapa. Yani kama ningekuwa nakumbuka mistari ningewaambia nini inatakiwa kuwa na yeye amesemaje.
Kumbuka wewe mistari yako.
Mfano tunaweza tukasema nini, suruali inanifunguka, vicheche vikikatisha, mshahara ukitoka sirudi mpaka umekwisha, Nikirudi umeona hiyo yuko proper.
Katisha umekwisha. Kalala vizuri, sawa, kalala vizuri.
Nikirudi 8 usiku nalala na viatu, au sio? Niko chakari sikumbuki hata ndoa yetu. Viatu, ndoa yetu ile ye haikutakiwa i mbele, au sio? Nalala na viatu, si ndio? Ilitakiwa hata mbele za watu. Yaani lazima mdomo usound na neno lililopita. Sio ya navaa nalala na viatu, ndoa yetu, au shahama mjomba.
Lakini
Sema.
Kwa maana yangu ni nini?
muziki wa siku hizi ulivyo ni unatengenezewa maana, inatokea uelewe.
Yeah. Of course uko sawa kwenye kuelewa, lakini kuna utaratibu. Unajua kila kitu tukifuata utaratibu sawa sawa, useme sheria za siku hizi zinatengenezewa mazingira. Utengeneze mazingira, sheria na taratibu zinabaki kama msingi. Kwa hiyo ukichepuka, hata kama uko sawa, watu wamekuelewa, lakini kuna misingi ukuizingatia. Haijalishi kwamba utatusikiliza au utosikiliza, tutakwambia.
Kwa FA wewe kwenye list ya marapa wako noma hayupo.
Noma noma. Noma noma ninamweka kwenye category, inategemeana. Lakini ile noma noma tunazungumzia hip hop, yani andaki. Hapana. Hayo.
Nani best rapper wako kwa upande wako wewe?
Best rapper wa kwanza Professor J kama kawaida, si ndio?
Wa pili?
Wengi nani ina maana tunakuja Fid Q, Fid Q anazingatia sana. Umeona? Watatu wakina Nikki Mbishi wanafuata kama kawaida, yani wale watu ambao wanafuata taratibu. Kwa maana ya utaratibu.
Sema mimi
Yani hapa nakutajia best rappers. Yani watu ambao wanaweza wakafanya wakaingia kwenye list ya kufanya vizuri. Chid Benz anafanya vizuri.
kwani wewe hauna dude lolote la FA hapo ambalo
Unaelewa?
Lakini umemtaja Unju hapo wakati nakumbuka juzi tu tumetoka kubishana Suma Mnazaleti hapa,
linaweza?
Yeah.
anasema kwa upande wake mtu kama Nikki Mbishi sio msanii wake noma kwa sababu ana hit song moja tu, ngoma ambayo inajulikana, lakini miaka yote ana flow hiyo hiyo.
Yes. Okay, ambapo Suma Mnazaleti pia sio, hakuwa mtu sahihi wa kumuuliza kwa sababu Suma Mnazaleti hajui chochote kuhusu muziki.
Hakuulizwa, alijianzia mwenyewe.
Hajui chochote kuhusu muziki. Maana yangu ni nini? Hajui chochote kuhusu muziki wa rap. Kwa sababu tukitaka kumjadili huyu aliimba wimbo gani?
Suma Mnazaleti, yale mahisia yale madude yenu ya Lunduno yale yanatoka mwanzoni yale Suma Mnazaleti alisiliba.
Aliimba ile hapo hata kwenye hapo hata
Kuna lile linaitwa Agano Jipya nini lile?
hapo
Agano Jipya na Stamina, na Stamina.
Yuko na kina Stereo.
na kati ya watu ambao hawajui kuandika, sasa sio kuandika vizuri, kuandika kabisa, Suma Mnazaleti yupo.
Au unamkataa tu kwa sababu kamkataa mwanao.
Niamini mimi. Hapana, hapana, hapana. Yaani ndo uhalisia. Yaani tukipiga ngoma yake hapa, tuanze kuichambua anaandikaje. Ndio maana alikuja kusikika kiasi kwenye ile Naomi Dimples kwa kupitia ile gear, au sio?
Ile sema nini?
Hapo angalia alivyo. Ulinipenda sio?
Ngoja vesi lake kwenye lile ungawaya kwenye rifa ambalo alilifungua Niki.
Ndo aliharibu verse.
Hujalisikia vesi lake mle ndani mle?
Ndo aliharibu wimbo pale.
So kweli, so kweli Truba.
Niamini mimi. Sisi huwa tunasikiliza muziki mzima afu tukifika pale tunaachana nao.
Mimi ambacho Truba nataka nikizungumze kwenye upande wa haya maoni yako.
Yeah. Yeah.
Kwanza naheshimu kwa sababu ni maoni yako na umekuwa ukikaririka sana ukizungumza hivyo. Lakini kila ambavyo mimi kila unavyoniambia na mimi huwa narudi namsikiliza FA tena na nasikiliza na watu wengine.
Yeah. Yeah.
Naona kama bado siwa converse, yani kama bado
Unataka tumsikie FA? Kiongozi.
Yani rap au hip hop tunapozungumzia vina hatuzungumzii maneno ime sound I. Tunazungumzia sound.
Lakini mziki haupo huko siku hizi, watu wanatengeneza maana.
Kwa mfano. Alafu hiyo sisio haupo huko tulipokuwepo. Yaani hizo ngoma amezipiga kipindi hicho anatakiwa kufanya hivyo.
That means kwamba alikuwa mbele ya muda. Unajua muziki wa sasa hivi ndio uko hivyo.
Sasa usasa, yani ikiwa tunajenga kwenye ground za mziki ule ule, tunatakiwa kufuata taratibu. Ndio maana nikupa mfano wa sheria. Sheria huwezi kuipindua pindua kwa kusema sheria haiko hivyo, ni sheria ya zamani.
Kwamba kiongozi wewe una goma lolote ambalo linaweza kucompete hata na goma moja tu la FA lolote lile.
Madeni, yani ile goma langu jipya lina compete. Au kuna siku ya ndoa ile nimefanya, angalia message, angalia uwasilishaji, angalia, yani tunacheza na kila eneo. Alafu mimi naweza nikapiga verse, naweza nikapiga bars 4 ambazo maneno hayafanani kabisa yote, lakini yana sound sawa. Mfano, nasema silence control, tena ungenipa biti lake hilo angeona. Tunasema yeah, silence control room mixer.
angeona wewe.
Tuanze hata usiponipa ili tuelewane sasa.
Unataka beat ya hii ngoma?
Nikisema yeah, silence control room mixer, music sio violence, mimi ni doctor, we ni Mr. Mixer Mr. Umeona? Underground round verse kwenye rhythm, upendo unavyo sound ni mateno altruism. Kwenye rhythm altruism. Angalia, yani situmii nguvu mimi hapa. Alafu sisi tunaweka vina kote, silence control room mixer, music sio violence, mimi ni doctor, we ni Mr. Underground round verse kwenye rhythm, upendo unavyo sound. Yani underground round, upendo unavyo sound.
Na hiyo uandishi wa ni watu wa hip hop wamekubaliana kwamba waandike hivyo kwa sababu mimi nilichowahi kukisikia kwa KRS-One amewahi kusema the idea of knowledge represent what's going on.
Yeah. Yes. Yeah.
Na nadhani kama sio Young Killer, kuna ngoma yake moja amechukua hiyo akaitumia katika chorus zake.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kile ambacho unachokifahamu huwa kinaelezea kile ambacho kipo mitaani au kipo katika jamii, na ndio kitu ambacho FA anakifanya, anawasilisha hiyo sanaa katika namna mzuri ambayo yeye anajua.
Yeah.
Mimi nadhani FA ni bora kwa sababu huenda pia anatupa kitu kipya, hataki tubaki katika eneo ambalo watu wengi wanaamini ni eneo salama, kwa sababu tayari ukiangalia achievement ya FA kwenye industry ni kubwa sana kulinganisha na watu wengi ambao huenda wana hicho ambacho unachokizungumzia wewe Truba,
Yeah, ambapo ukizungumzia achievement na ubora vinatofautiana. Yaani kuna watu bora wengi sana ambao hawajaachieve chochote.
na ni bora katika hicho kitu na hawajaachieve.
Ni bora sana, yeah, kwenye wanachokifanya.
Sasa wanakuwa ni ubora kwenye kuandika tu, kuwasilisha hawawezi.
Yeah, sio kwenye kuwasilisha, hawajaweza kuswitch na nini na market, au haikutokea market ikawa upande wao, ambapo ni watu wengi sana, ila kuna watu inatokea tu kama Ngekewa anakuwa alikuwa kwenye era ambayo ilikuwa ukipata nafasi ya kuwasilisha na ukasikika umetembea
Sasa hiyo inakuwa ni issue ambayo asongekewa ni mapambano. Sema na kuna era hiyo hiyo kuna watu wengi waliwasilisha na wakasika na wakutembea.
na wakutembea. Kwa hiyo ina maana hiyo tunaita nini?
Sasa songekewa ni uwezo wa mtu kushawishi watu.
Calm, sio? Of course kwenye kushawishi watu kuna mambo mengi. Kuna unawasilisha nini kwa muda gani? Watu wanaweza wasizingatie unawasilishaje. Unaweza ukawa unawasilisha vizuri, watu wasizingatie kwamba unafuata utaratibu au ufuati.
Mkipigika ndo mnapata adabu, heshima inarudi.
Shima,
Mkiwa na sana kama inabudi.
amsemi asante.
Amsomi kama inabudi.
Inarudi, inabudi.
Abudi sasa.
Tofauti inarudi tena kusema kama inabidi, alisema inabidi.
Rudi budi.
Wewe uko sawa, ila yeye hakuwa heshima inarudi.
Mkipigika ndo mnashika adabu. Mkiwa mna sound amsemi sound amsomi kama
Amsomi kama inabidi, alisema. Sio kama inabudi. Inabudi uko sawa. Inabidi hauko sawa. Unachukua ipi? Wewe mwenyewe bahati mbaya ile umechukua inabudi.
Sasa no. Katika mazingira kama hayo, verse kama hilo huwezi kusema eti ni verse ambalo halijazingatia, kwa sababu ni verse lina knowledge, lina kila kitu ndani.
Kama tunatembea na knowledge basi tuko sawa. Lakini kama tunafuata utaratibu, uandike vitu.
Na ndo hip hop hiyo. By the way, Truba, kabla sijasahau, kuna siku ulinitumia wimbo beat ina verse moja.
Oh. Yeah.
Ukaniambia JR hii beat inabidi nifanye na nani? Nikakwambia afanye Disaster Vina.
Yeah.
Na nakumbuka kweli ukanitumia ngoma ambayo ukafanya Disaster na ngoma nyingine, kuna ngoma umefanya na Belle 9, nyingine sizitaji kwa sababu sidhani kama zipo kwenye plan zako za kuzitoa.
Yeah. Yeah.
Ukaniambia nietoe wimbo upi? Nikakwambia toa huo ambao umefanya na Disaster kwa sababu Vina sasa hivi watu wanamsikiliza sana. Baadaye nikaja kuona video ya wimbo wako na ipo kwenye account ya Disaster.
Okay.
Na baadaye tena pakatokea kama sintofahamu, akakuchomoa kwenye wimbo wake kabaki mwenyewe.
Yeah. Yeah. Na kama ulivyozungumza ni kweli ilitokea sintofahamu kwa sababu ile project niliengineer mimi kutoka mwanzo, mimi ndo niliomba tufanye muziki. Nika engineer session ya studio, nikawa nataka tufanye kwenye studio ambayo mimi ndo nataka tufanye, akasema tukafanye kwenye studio aliyozoea kufanya kwa sababu anapenda kufanya na watu wake. Tukaenda kule nika clear baadhi ya bills ambazo zinasababisha tufanye project. Baada ya project kumalizika, ulichokiona ndicho nilichokiona, kwa maana ya kwamba nilikuja kukuta baada ya kuchukua ule mziki, na ule mziki director alikuwa ameshafanya video imekamilika, si ndio? Akaitaka kwa sababu Disaster kiuhalisia ni mdogo wangu, ni mdogo kwenye game, ndio tunavyosema si undercover. Disaster siku ya kwanza tunakutana, mimi anachana verse yangu karibia yote. Atakataa leo, lakini kiuhalisia ndio hivyo, ila ulichana mjomba. Kwa hiyo kitendo cha kuchukua mziki kuweka kwenye akaunti yake baada ya kuedit edit ndo nikaanza kushangaa.
Kwa ni kama umemuinspire kwenye game pia yani.
Yaani hiyo ndo uhalisia.
For sure.
Yaani kwenye game hii haijalishi tulipofika, ila tumeinspire mjomba. Ndio maana ngoma ilikuwa ya kwangu.
Ngoma ilikuwa ya kwake au ya kwako? Hiyo ambayo ulifanya naye.
Ila akaiweka kwake na nikaanza kupiga simu akawa hapokei.
Na kwa nini alienda kuitoa ngoma ambayo sio ya kwake, ikiwa ngoma ni ya kwako?
Project ile nafikiri pile ilikuwa kali. Yaani kuna watu ambao wakiona kuna kitu kizuri hawapendi kuwa hicho kitu kiwe cha mtu mwingine, umeelewa? Na baada ya kuipandisha nikampigia pigia simu hakupokea. Baada ya kutokupokea nikamwambia hiyo project tuachane nayo. Nikampigia producer nikamwambia sita deal nayo hiyo project. Naona mdogo wangu kama amekomaa nayo. Kwa hiyo kutoka pale biashara ndio ikaishia kwa staili hiyo, akachukua ngoma sio wa kwake.
Kwa yani Disaster alienda kwa prod wimbo ambao sio wa kwake.
Na hata ukiingia sasa hivi ule mziki upo, Video nimegharamia mimi, audio nimegharamia mimi, ila kuna verse yake tu, verse yangu kaitoa na video ka upload kipande ambacho yupo yeye.
Hiyo inakuwaje kuwaje hiyo?
Mi mwanzoni mwa hiyo project Truba alinishirikisha. Sasa makubaliano yake yeye na Disaster siyajui, ndio maana nimeuliza hilo swali kwa sababu limekuwa likinitesa kidogo kuona kwamba ngoma ambayo nilitumiwa verse tupu imeenda katika mtu ambaye nilishauri ashirikishwe. Ndio sasa unajua pia mambo inawezekana mimi nazungumza na Truba anajitetea kwa sababu Truba ndo Truba. Ndio maana nataka nijue ni nini kilikuwa ni makubaliano.
Si ndio? Au mlipishana? Kwa sababu yani nawaza ni kwamba Disaster anawezaje kutoa wimbo ambao sio wa kwake na akafuta verse ya mwenye wimbo na aka-upload wimbo ambao mtu mwingine katoa pesa ya kushutiwa video hiyo.
Kiasi kwamba mimi nilivyokuja kukaa chini nikatafakari, kwa sababu niliona huyu bwana mdogo mimi namudu kwenye vitu vingi, au sio? Yaani nikisema oya, huu mziki ukutakiwa kuwa wako, nini umeupload na kushtaki, naweza kukushtaki, au sio? Lakini nilipotafakari kwa nini amekuwa na guts hizi, nikagundua hii game ina vitu vingi, inawezekana sio wengine hatujui, au sio? Inawezekana amefanya hivyo ili ni wake, unajua, tuanze tuvutane vutane iwe ambavyo itakuwa, au sio? Au inawezekana na sababu zake nyingine ambazo mimi sizifahamu, lakini mwisho wa siku nilimpa maelekezo, mziki akautoa, na ile verse mimi nikaipiga kwenye mziki mwingine. Lakini sasa ndo mziki ambao watu waliupenda, ambao Disaster kafanya featuring, au sio? Yaani featuring yangu mimi na yeye watu wengi walipenda. Yaani ukiangalia ma comments maneni, watu walisema aisee, hii ngoma imekuwa kali kwa sababu mzani wenu noma, wajomba mnatisha.
Ngoma ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa String Theory nafikiri.
Strength theory.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto hiyo, lakini baada ya hapo ndo maana hata nilikuwa sipendi hata kuzungumzia hichi kitu baada ya vile. Ila nikaona kuna ngoma kama katoa bwana mdogo kapiga kama mashuti fulani hivi, nikiasikiliza.
Alikudisi? Alikwambia, alisemaje?
Nikiasikiliza kwa sababu kunitaja direct sio rahisi.
Kwenye ngoma gani?
Kuna ngoma yake of course sikumbuki, kuna mtu alinishare. Yaani kuna mtu alinitumia kwamba oya, yani kwa wanaojua situation.
Alisemaje semaje unapokumbuka?
Alisema ulikosea sijui kufanya featuring na watu gani gani sijui, yani kana kwamba kwa jinsi reactions ambazo zilitokea pale kwamba yeye ndo alikosea kuruhusu ile ngoma na yeye atie sauti na vitu kama hivyo. Kwa sababu hiyo ina maana ile situation yote mimi nikaachana nayo, yani siwezi kuzungumzia pigo hizo. Lakini kwa sababu ya mazingira yaliyopo sasa hivi na vitu vinatakiwa kuwa wazi, ilikuwaje? Na ile verse nilipokuja kuitoa kwenye ngoma nyingine na Lodies nafikiri. Kila mtu anasema hii ngoma unairudia, hii ngoma si ulifanya na Disaster. Maana yake ni muziki ambao watu walisikiliza ile verse ilikuwa kali, au sio? Na nafikiri mtoto alipenda kwa sababu ya nini? Verse pia ilikuwa kali. Kwa sababu mtoto Disaster mdogo wangu.
Mtoto nani? Mnanichanganya huyu.
Yeah, yes. Kwa sababu ngoma ingekuwa sio kali, si unaachana nayo, upload mtu ipotee.
Sema mzee wangu pamoja siku hizi watoto wa kusini kule kina Rich Msafi mna brag sana. Wewe nimeona kuna mwanao Chief Godlove, kwanza ni mwanao Chief Godlove kaanzisha lebo kaua.
Yule
Mnatamba sana. Yaani wewe umekuja hapo na tutambia, unajua mwanangu sikiliza, unajua hivi vitu. Wazee.
Sema ujue ni mara yangu ya kwanza nasikia mitikasi kama hizi kwa Disaster. No, ni mara ya pili la kusikia Disaster anapewa lawama kama hizi kwamba kazingua maybe, sababu ya kwanza ilikuwa ni ile nilisikia ile issue yao ya yeye na Rapture hadi wakadisiana.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hii hapa inakuwa ya pili kwa Disaster kusikia kitu kama hiki. Though unajua mimi sijawahi kukutana na Disaster live Kwa sijajua, unajua sometimes stories za mtu na ukiwa unaongea naye mtandaoni tofauti na ukimeet naye hivi, unajua So Disaster mimi tumekuwa tukiongea kwenye simu, tukichati.
Yeah. Ni tofauti. Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua Kwa sijajua story ambazo zinakuja za kuhusu yeye zina ukweli au vipi, lakini blaza yake upo hapa na umekaa kimya.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe unataka mimi niseme nini? Mimi mwenyewe nataka nijue kimetokea nini.
Wewe si ulikuwa unashinda naye?
Mimi ni mwanangu, Disaster ni mwanangu. Ndio maana hata hapa siwezi kumtupa. Yule ni mwanangu. Yaani mimi namtupaje Vina?
Kwa situation ilivyo unavyoona wewe itakuwa kilitokea kitu gani?
Vina. Vina.
Aligafilika au alizinguana na Truba?
Mie
Na katika
Kwa
tena.
mazingira
unavyomjua mdogo wako.
Mie tena. Haina noma. Mimi nadhani
Kwa sababu wewe si ndio pia ulilinki goma, ulilinki collab, ulishauri akae fulani.
Ndio maana mimi mwenyewe sijaelewa nini kilitokea. Ndio maana nasema Truba anaongea kwa sababu Truba yupo. Lakini kuna siku tutakutana na Vina. Vina atatuambia sehemu yake ya story ipoje.
Da.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo tutulie. Wewe hilo lichukue liweke. Tulichukue hichi ambacho kimezungumzwa leo. Vina atakuja kuliweka sawa ile jambo.
Bana, inabidi tutambulishe goma lako jipya mzee wangu. Dakika 10 za maangamizi zilikuwa Jumatatu, leo Alhamis. Tungekupa hata dakika 5 hivi, lakini time yetu nayo sio rafiki. Wakanda shafika hapa, mtu wa Yanga.
huwezi kunipa hata moja.
Moja.
Kwa heshima ya watu wa hip hop, kwa sababu mimi mtu wa hip hop, hip hop mabegani.
Yeah.
Tuenzetu.
Whoa, 1 2 1 2, yeah. Yeah, nagawa bahari kutwa na Bi Musa Puta nawapeleka huu kuta askari anadai kufa. Huu mzuka Masai havai shuka, moshi unafuka, tupo kikazi na mdai muha. Yeah, Doto tulia na mdai kulwa, sitorudia maana kwa shua hakai pusha. Yeah, mikazi baada ya chuo. Achana na elimu, chukua funguo, sina bei, natoa hamasa mkataba fei, natoa hamasa siasa siasa kweli kweli. Vita Biafra was a real debate, check the feeling, still hatred, Ori Mary, na outsource police force, na change mona die code, woni duniani na kazi moja. Uliza boss, in short tupo kikosi, uspos umekutana na afisa uhamiaji boda, mini coils kwenye AC, valves kwenye gas, mindo amount kwenye account, mindo knife kwenye bag, mindo rhymes kwenye verse, au salute kwenye jeshi nizi mila mi ndo DP kwenye page yenu 370 MH, sina fear na jeans na disappear MX na kutabiria njia sio clear TMA TNA yeah.
EastAfricaRadio.